Cheki hiyo vida ya Mzambia jo. Naambiwa jo, ingia hapa kwa gari.
Eh, oh, pale Mombasa Road along Tsavo.
Eh, manze.
Yeah, ni noma by the way, hata sijui amemanage aje. I don't know how long alitembea, but hiyo place ni noma, ni noma.
Oh, hiyo barabara iko in the middle ya msitu.
Yeah, Tsavo East na Tsavo West, so the road iko hapo katikati.
So wanyama pia sometimes tu wako for patrol.
Si ati sometimes wako hapo throughout.
Always unaweza wacheki.
Okay, like lion, cheetahs nakwanga a little bit deeper, but sometimes who come, I think nimeona mara kadhaa. But elephants, zinaitwaji buffaloes, zina
Shit, lion. Ah. Na zebra kama kawaida.
hizo hizo zina like ziko tu hapo kando ya barabara. Sometimes you have to stop to wait for the king of the jaguar across.
Shit. Across. Shit, so Mzambia jo anaambiwa wacha za off, ingie kwa gari.
Ingia hapa twende.
Maybe pia kutoka Zambia alikuwa amepewa briefing. Mtu yote kusimamisha kupewa lift atakutoa kafara, usikubali.
Mm, yeah. Mm.
Vile anasimama hapana.
Unacheki.
Leo unashanga buda jo.
Eh, anaingia Mombasa. Hapo anatembea siku kadhaa, hawezi fika Mombasa cause Tsavo is it's not the center, but iko tu like from there kuna kilomita zaidi ya so moja na kuingia coast.
Ni far. Na kuna msee yote amemuona Mombasa by now. Tujue kama hakuingia at last.
Aliingia, si ndio? Walai.
Hakuingia, alikataa kabisa.
Ai, ai, ai.
Kila saa msee anasimama, anamwambia ni aje, ingia hapo.
Eh. Mm.
Hapo utafuliza.
Kwanza pale kuna ukiteremka teremka hapo hivyo kuna place kuna it's a stream, running stream, like sio seasonal, ni ile inakwanga throughout, inaitwa Man Eaters.
Lions zimejaa.
Hapo jo haezi pita.
Huwezi pita.
Eh, kuna bridge lakini simba unasikia jina
Hakuna bridge. Oh, ziko huko. Ah, shit.
simba, those other wanyama wakali wanaitwaje hao? Hiyo familia ya cheetahs, kuna hiyo man-eaters.
Yaani ziko tu juu hii road iko in the middle of the forest.
Hiyo ndo I think that's the most dangerous part of, yeah, cause hao wanyama huwaga hapo sana, hiyo lions, yeah.
Hiyo Tsavo. Ah, shit. Wow. So tuseme hii barabara iko katikati ya msitu na pia train inapita katikati ya msitu.
Yeah. By the way, ka ushai travel na
Shit. SGR. Zi.
eh,
Nilienda kubook akaniambia sijui nini capacity, kuja kesho.
so uka fly.
Ah. Zi, mash poa quick pass up.
Oh.
Ah. Kaambia kaeni na hiyo ya nyinyi.
Yeah, I think waga kuna view fiti sana wase huona tu wanyama hapo. Cause ina cut katikati hapo inapasua hapo.
But isiwahi kuwa na mechanical issues huko ndani.
Bana, no amshuki.
Zisi unajua with time kuna animal inaweza kuja iko strong iangushe.
Mm, mm. It's done.
What if kama ndovu ikuje igonge tu.
Mm. Yeah, by the way inaweza cause hiyo kitu ikisukuma kidogo tu derail inaenda.
Ama ni kupanda juu ya train. Eh, hii imetoka kwa reli ni hivyo jo.
Yeah.
Manze, I hope kuna measures wametake huko.
Anyway, I don't know. I think hii kitu when people are traveling out to other countries, sijui they need some kind of briefing, unaona? Uambiwe okay, ukifika Kenya, ukifika watu wako hivi ama unaona? Hiyo inakuprepare, unacheki?
Juu
Inakuprepare of whatever una expect and all these things.
Whatever to expect.
Yeah, and also tukirelate, unacheki huyo mdem amefungwa ni country gani?
Mdem?
Eh,
Ah, huyo jamaa wa Dubai.
kuna udem alikuwa na dance kwa pole ya, yeah.
Oh, kwa Paul. By the way akiwa Turkey.
Yeah, dem ni wa which nationality?
Ngoja hata sijui ni nini alikuwa tourist.
Yeah, alikuwa tourist, so akaenda kudance kwa pole ya
So hiyo pole na iko na flag hapo juu.
flag ya another country, unaenda kustrip hapo.
Turkey. By the way pole dance siku street.
Si ndio hiyo sasa kupo dance eh.
So ikakuwa ni ngori. By the way inafaa tu ukiishia country ingine kwanza unapiga research.
Mm. Yeah, kuwa unajua
Unajua ni aje. Usiende uingie kwa ngori na ni story ingine unge avoid.
ni udem alikuwa ametoka Bosnia.
Bosnia.
Yeah, so akaenda Turkey, akaenda ku pole dance kwa
Pole dance kwa pole fulani iko na flag.
kuna flag hiyo country, so imebaki amesukumwa ndani cause hiyo ni kama ku disrespect.
Manze miaka 5.
Nacheki. So hizo ni vitu wasee wanafaa kuwa na learn like when you are visiting.
The fact that iko na flag lazima.
Hata kama uko na ukuwe tu na hiyo knowledge ya culture hiyo country, ukuwe na maps, ukuwe na nini, at least yeah.
Unapiga piga ka research kako before utoke na unaona nini vile country iko.
Yeah, unapiga research ama yeah.
But then unaangalia kama ni tuseme kuna countries ziko very religious, unaangalia religious aspect side ya hiyo country, unaona okay ni different na yetu, au wako hivi.
Yeah. Yeah.
Political wako hivi, sisi tuko hivi.
Culture, everything, dressing, yeah.
Nini dressing wako hivi, tuko hivi. So by the time unaenda unakuwa umejiami, at least uko na rough kitu unajua easy, hii hapana, acha ni avoid, acha ni avoid.
Yeah.
But then inakuwa ni tricky. So huo one man standing hapo alifika Mombasa.
Eh, hope so.
Hope so juu kama alishambuliwa hapo jo, hatujui tutaambia Zambia nini.
Mm. Alafu pia kuna wasee huteka malori hapo Mombasa Road pia. Eh, so wanaweza kufanya mbaya.
No, wanaweza kufanya mbaya pia.
Mm. But worry kubwa ni the wild animals. Yeah.
Juu wasee pia wanaweza ona huna kitu.
Yeah.
Juu kama umetoka Zambia na plus ile bag amebeba kwa mguu, hapo possibility ya kuko na kakitu iko chini sana.
They kama unapiga eh, mm. Na wasee wa garada kamenje aje. Yaani ukisha spot kitu tu au kwa kitu ya kwanza kuchomoa ni menje.
Hawezi saa hizi huwezi convince mtu anything. Ati sijui niliona nini donkey zinatembea na zebra.
Eh. Mm.
Iko wapi evidence?
Wapi video?
Iko wapi video?
Wapi video msee?
Huwezi tu convince, iko wapi video?
Eh.
Lazima natoa hapo evidence. Manze talking of ukitravel country ingine jo, nimeona Bien wa chill na 2 Chainz huko.
Aha. Aha.
Nikasema since ile comment inaonekana alimlinka kaambia jo ukiwa area wewe nishtue nitakupeleka out.
Bien. Eh, alinice na akatafutana. Eh, ya, nimecheki hapo akiwa na chiki.
Manze Bien keep winning hapo hivyo.
Yeah man, una represent deadly.
Mbaya mbaya jo.
Eh, na